Leto anafuatilia maandalizi ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kiambaa unaotarajiwa hapo kesho, ambapo wapiga kura 96,000 wanatarajiwa kushiriki kwenye uchaguzi huo. Leto, hujambo? Tueleze hali iko vipi, raia wanahisi vipi kuhusiana na hayo maandalizi ya uchaguzi wa hapo kesho?
Naam, asante sana Mashirima. Tupo katika shule ya upili ya Karuri ambapo ndipo makao makuu ya IEBC katika eneo bunge la Kiambaa, na hatimaye hayawi hayawi huwa manake saa chache zimesalia kabla ya wapiga kura katika eneo bunge hili la Kiambaa kujitokeza kumchagua mbunge katika uchaguzi mdogo utakaoandaliwa hapo kesho. Na tayari tumeweza kufanya kikao na maafisa wa IEBC ambao wamefika hapa kufanya maandalizi na kutuarifu kwamba mambo yote yako sawa na kwamba wamepiga mambo yote msasa na kuwa hapo kesho kuanzia saa 12 vituo vyote zaidi ya 150 zitaweza kufunguliwa saa 12 thenashara ili wapiga kura wa eneo bunge hili waweze kushiriki uchaguzi huo mdogo. Kuna suala ambalo limejitokeza, manake katika chaguzi ambazo zimepita tumewaona kwamba baadhi ya wabunge, maseneta wakijitokeza kuwa wao ndio maajenti wa waniaji wa viti mbalimbali katika uchaguzi mdogo, na yule ambaye anasimamia uchaguzi huu Peter Muigai ameweza kutoa onyo kwamba wabunge ama wanasiasa hawataruhusiwa kuingia kwenye vituo vya kupigia kura, manake imekuwa ikizua purukushani katika maeneo ya kupigia kura. Kwa hivyo IEBC pia imeweka usalama ya kutosha, manake hata ukitizama nyuma yangu pale utawaona maafisa wa usalama wakiendelea kujipanga ili kujiandaa kushika doria hapo kesho, kila kituo cha kupigia kura ikitazamiwa kupata mlinzi ama samahani, kupata mlinzi mmoja atakayehakikisha kwamba kuna amani na kwamba silaha za IEBC basi zimeweza kuwa chini ya ulinzi mkali. Kwa hivyo mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati naye anatarajiwa kufika hapa wakati wowote kuanzia sasa ili kuja tu kuhakikisha kwamba wameweza kutuelezea jinsi tume ya IEBC imeweza kujiandaa kwa minajili ya uchaguzi huu mdogo. Kwa hivyo Mashirima, kuna masuala mengi ambayo pia yameibuka kutokana na wale wawaniaji ama kutoka kwa wale wawaniaji wakisema kwamba ama wakijitupia tu lawama pande huu hadi mwingine, lakini tume ya IEBC imetoa hakikisho kwamba itahakikisha kwamba hapo kesho wenyeji wa Kiambaa wanamchagua yule kiongozi ambaye watakuwa wanamwamini na kwamba uchaguzi huo utakuwa huru na haki. Mashirima, sitaandika swala hili kwa mate ilhali wino upo. Wakati tutakapozungumza na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati tutawaelezea zaidi, lakini mengi zaidi ni hapo kesho wakati ambapo vituo vya kupigia kura vitafunguliwa ili wenyeji wa eneo bunge la Kiambaa waweze kushiriki kwa kura hii. Mashirima.